Na mtazamaji, hujambo popote pale ulipo, ni tarehe 7 mwezi ni wa pili mwaka 2022, ni Kivumbi 2022. Mtazamaji, tunakuletea matangazo moja kwa moja kutoka makao makuu ya The Standard Group hapa jijini Nairobi. Mtazamaji, hii leo kwenye Kivumbi 2022 tunazungumzia marekebisho ya sheria ya uchaguzi na ni namna gani uchaguzi nchini waweza kufanywa kwa njia ya haki na ukweli. Mtazamaji, studioni ni naye Eric Latif, Ken Mijungu wa Kisa Wandera kwenye lugha ya Kiswahili, naye Zubeida Koome na vile vile Ahmed Bahaj ambaye atazungumza na wananchi ili tupate sauti ya mwananchi kuhusiana na sheria hii ambayo marekebisho yake yaliyopendekezwa yamezua mjadala kuhusiana na jinsi ambavyo unaendeshwa. Baadhi wanasema una nia fiche. Na mtazamaji, ni siku 183 tu kabla ya uchaguzi mkuu wa Agosti 9, na mdahalo ambao umekuwepo ni namna IEBC itaendesha uchaguzi mkuu ujao kwa njia ya uhakika na ambayo inaweza kuthibitishwa. Je, Wakenya wana imani na mfumo wa uchaguzi nchini Kenya? Au kwa maneno mengine, Wakenya wamepewa hakikisho lipi kuwa haki yao ya kidemokrasia ya kuwachagua viongozi wanaowataka italindwa vilivyo na kuwa mianya yote udanganyifu katika uchaguzi itazibwa? Jina langu ni Mary Atwoli, kwako Zubeida.
Shukran sana Maria, ni maswali ya maana sana hayo Maria. Itakumbukwa kuwa uchaguzi wa mwaka 2007 ulikuwa kipindi kibaya kwenye historia ya Kenya, hasa baada ya machafuko ya kisiasa kuzuka kufuatia matokeo ya uchaguzi mkuu yaliyokumbwa na utata. Je, Kenya ilijifunza nini kutokana na uchaguzi huo na ni hatua zipi ambazo zimepigwa takriban miaka 15 baadaye kuimarisha shughuli ya uchaguzi? Na je, mswada wa marekebisho ya sheria ya uchaguzi wa mwaka 2022 una mapendekezo yepi? Na je, iwapo mswada huu utapitishwa na kuwa sheria, utakuwa na athari zipi kuhusiana na uchaguzi mkuu ujao? Ndio maswali mazito ambayo tutakuwa tukiyachanganua kwenye Kivumbi 2022 hii leo. Wenzetu katika meza ya Kiingereza watakuwa wakiendelea na uchambuzi zaidi katika lugha ya Kiingereza kuanzia mwendo wa saa 2 na wageni mbalimbali studioni. Ken.
Shukran sana Zubeida. Maswali mazito hayo, but we'll try and get as many answers as we can. And to begin with, the question is to amend or not to amend. Suspect timing, the motive, the motivation, and of course the mischief behind that move to amend. A move no one wants to associate with right now. If it goes through, then it's highly likely that the IEBC will take longer to declare presidential results. Does it bother you? Well, from the face of it, the bill seems to say the same thing as existing law. But underneath the proposals, one cannot fail to ask, why now? If it speaks the same language that exists, why then amend? What happens to the work of the Johann Kriegler Commission, whose work ensured we changed how elections are done post-2007 disputed presidential election? Now, most important is who benefits if the law is changed midway during the game. So tonight, we take you through the changes in the elections law. We tell you how we got here and pick the brains of the guests later on what exactly is the mischief and if this bill stands a chance in a divided parliament, taken apart by partisan interest based on political affiliations. I am on data tonight and my name is Ken Mijungu. First, Akisa Wandera.
All right, and the other question, Ken, is who really is behind it? Is it the government, the IEBC, a political party? But how would it get to Parliament without the concurrence of the cabinet? The Jubilee government denied being behind the amendments, throwing the blame on the Independent Electoral and Boundaries Commission, IEBC. What's the real deal with it? For a bill to get to the floor of the House, it must have been drafted by the Attorney General on behalf of the IEBC, taken to Cabinet for approval and transmitted to Parliament through the office of the Majority Leader. This bill is not a stranger's bill, yet no one wants to own it. So we find out tonight when we sit down with Bill Okero, former Mandera senator, a ranking member having served in both the National Assembly and the Senate, Lilian Mahiri Zaja, former vice chairperson of the IEBC, and Felix Odhiambo, the executive director at the Electoral Law and Governance Institute for Africa. And of course, we'll be taking a look at our top stories tonight at 9 p.m. But before then, Eric.
Thank you, Akisa. Now, every party has distanced itself from this bill. The ruling Jubilee Party says they are not boarding. ODM calls it retrogressive, a clawback to the gains made since the last election. UDA terms it a state project to benefit their competitor.
Pundits weigh in. They say it's mischievous. But again, nothing in politics is a coincidence. This is well planned. Records show us that as far back as 2017, the Jubilee administration had hinted that there must be a change to this law. But what are these changes and what are the effects? How fundamental are they? And can the referee wave play on, or is there a lot of work in Parliament? Advocate Paul Nyamodi has represented the IEBC in election petitions from the 2013 and 2017 Supreme Court cases to other petitions in lower courts. He joins me at 8 p.m. to tell us what the judges have demanded of the Electoral Commission so far. Kivumbi 2022 begins now. Maria.
Na mtazamaji, kwenye Kivumbi 22 ama 2022 huwa tunapatia mtazamaji ama mwananchi fursa ya kutoa mchango wake, na hii leo mwenzetu Ahmed Bahajj yuko eneo la Ruaka, na moja kwa moja tuende kwake ili tusikie maoni ya wananchi kuhusiana na marekebisho ya sheria hii ya uchaguzi.
Naam, asante sana dadangu Mary. Sasa utata uliojitokeza katika huu mswada wa marekebisho ya sheria ya uchaguzi ni kile kipengee cha uwasilishaji wa matokeo kutoka maeneo mpaka kituo kikubwa, ambapo wengine wameanza kulalamika wakisema kwamba tunarudi nyuma kama tunataka kutumia ule mfumo wa awali wa uwasilishaji, wakisema itakuwa ni kama uhalifu katika ule katiba yetu mpya. Wengine wakidai ya kwamba kuna njama za baadhi ya watu labda wakapendelewa katika matokeo, kwa sababu kuna mfumo ule wa elektroniki ambao ni wazi kabisa na kuna ule mfumo wa matokeo kutoka nyanjani mpaka kitaifa. Lakini sasa wananchi wenyewe ni kuona hapa kina mama na hata wanaume, tuanze nao tuwasikie upande wao. Boss, unaweza kukaribia. Haya, naam, tuanze na mama yetu hapa. Habari yako, hujambo?
Niko mjabu kabisa.
Umefuatilia haya maswala ya huu mswada wa marekebisho ya sheria ya uchaguzi, na wewe unaonaje, tutumie mfumo ule wa awali ama wa kielektroniki, kila kitu kiwe wazi, ambatane?
Sasa ningetaka kusema mambo ya zamani yamepita. Sasa tuko digital, tutumie ile sheria iko saa hii, kwa sababu sisi tumeamua na Wanjiku ndio akiamua ameamua. Sasa sisi ndio tumeamua. Sasa tunataka hii kesi itatuliwe kwa haki na ukweli.
Kwa hivyo kiufupi, wewe huungi mkono huu mswada, wataka huungi mkono, tuambie waunga ama huungi mkono?
Siungi mkono. Siungi mkono.
Haya, sawa sawa. Upande wako na wewe dadangu, jina lako, alafu kwa maoni yako wewe swala hili mtazamo wako ni ipi ama fikra zako?
Mimi naitwa Nancy Muthoni na nawania kiti cha MCA hapa Ndenderu Ward. Kitu mimi ningesema kwa wakati huu siungi huo mjadala mkono, kwa maana sijui kwa nini wanaturudisha wakati wa nyuma na tunaenda mbele. Tena wameleta yani kigafla sana, wakati tunaelekea uchaguzi ndio wanatuletea.
Sababu ni kuna wakati mwingine kuna hitilafu ama tofauti katika uwasilishaji wa yale matokeo. Matokeo kutoka kule nyanjani ndio yakifika yanakuwa na ithibati kabisa, ambayo yale huwa yanakuja si kwa elektroniki.
Tunapinga kwa maana hata kama kuna hitilafu wakati mwingine. Tumeenda 2013 tukaenda 2017, sioni kwa nini sasa kwa wakati huu tunaenda kubadilisha. Sioni kwa maana kwa nini, kwa sababu 2017, 2013 tulitumia, mbona tubadilishe wakati huu?
Sawa, wanaume wanaonekana leo Ruaka wameingia mitini. Hofu yako wewe kama mwananchi, ama unaona mswada upitishwe tu tusonge mbele, itakuwa ni kwa kuboresha zaidi?
Haya, kwa majina naitwa Lucy Wanjiku, nawania kiti cha MCA Muchatha Ward, na mi napinga huo mswada kwa ajili kuna Wakenya walipigania kila mwananchi akuwe anaona matokeo live. So sioni haja watu warudi nyuma ingali tunasonga mbele. Kila Mkenya atakuwa amekiukwa right zake kuwa kwa ajili anafaa kuwa anafuatilia matokeo vilivyo, isije ikawekwa zenye haziuko. So kwa mi nakataa huo mswada.
Haya, na upande wako rafiki yangu, maoni yako katika mjadala huu wa leo wa huu mswada.
Kwa kweli majina naitwa Midamida, mimi ni mchambuzi wa siasa kidogo. Niseme kwanza niturudishe kwa ripoti ya Krieger. Krieger ripoti yake imetuandalia vizuri sana. Manake mambo ambayo yanahusiana na uchaguzi, tuliambiwa kwamba tusikaribie uchaguzi tukuwe tuna sheria ambazo tunabadilisha. Hiyo ni swala tata muhimu sana ambalo linaturudisha enzi za wakati wa chama cha KANU. Niseme namna hii, wakati huu wa kusema eti tumepatiwa nafasi ya kupeperushwa moja kwa moja kupitia dijitali ni njia mzuri na ni njia ambayo kila mtu ataweza kuwa na kuamini demokrasia ambayo kila mtu anapitia katika hapa nyanjani ama mashinani.
Haya, sawa, nimesikia maoni yako, tupate kijana. Sasa kutokana na mswada huu na kila mtu vile ambavyo wanabishana, basi ni mfumo upi ambao ni sahihi wa kupeperusha na kuwasilisha matokeo ya uchaguzi unastahili utumike kwa maoni yako?
Kwa majina naitwa Samuel Kiarie ama Jenerali. Mimi nasimama kiti ya MCA hapa Muchatha. Mimi ningesema huu mswada, kitu ya kwanza nauliza ni kwa nini unaletwa wakati huu wa uchaguzi? Tumekuwa Kenya after election, it is 4 years after election. Kwa nini umeletwa saa hii? So mimi nilikuwa nasema ile kitu tulitumia last time, digital transmission, wacha itumike hata this time. Wasurudishe katika era ya kivuitu ile yenye tumelala, tumeacha mmoja akiwa mbele, tumeamuka kumbe kura zimetoka Tharaka Nithi, Tharaka Nithi yenye hata ijulikani ni gani tena yameongezeka. Wacha ikuwe live transmission. Na ningetaka kuomba serikali na niombe sana Kimunya, tafadhali huo mswada ukitaka kutengeneza sheria, tengeneza sheria ambayo unajua hata ule adui yako mkubwa akiishika hiyo kiti hataweza kukufinyilia, hataweza kututumia kukufinyilia nayo. Kwa hivyo ni vizuri watu waangalilie huo mswada, na tunapingana nao sisi kama aspirants, na tunasema hatuutaki.
Haya, na ndugu, na wewe unaonaje, ni upi basi ule wa kuaminika unastahili kutumika ndio turidhike kwa matokeo? Kwa sababu hata ule wa elektroniki pia kuna wakati ulikuwa kidogo unakinzana, unatofautiana na zile form zinazoletwa 34A, 34B zenyewe ambazo ni wawasilishaji wa kutoka maeneo kibinafsi.
Okay, kwa majina yangu naitwa James Dongo Kimani ama wakili, na simama kiti ya MCA pale Muchatha,
Kila mmoja huko anasimama MCA, wananchi wote.
na ninasema ya kwamba hii mswada ambayo wanataka kuleta, unless serikali iko na njia wanataka kurig hii election ya 2022, kwa sababu wangekuwa wameileta mbele, tulikuwa na miaka 4, wangekuwa wameleta wote walikuwa parliament, akina Kimunya walikuwa parliament, wote walikuwa parliament. Kwa nini wanaleta saa hii? Na ndio sababu hata wananchi wote wanasema hii kitu iwekwe, watabadilisha tukimalizana na hii mambo ya election. Alafu kuna kitu ingine, hata kama tutasema mambo ya party, hakuna haja vile wanasema ati party, ati watu wao wanachagua kwa sababu na registered wale wako kwa party, kwa sababu kuna wengine wako kwa chama, kama mimi niko UDA, kuna wengine wako kwa KANU, lakini wanataka kunipea kula. Kwa hivyo tunaomba serikali hii mambo ambayo inaleta wakati huu wa election wachane naye, na sisi tuende uchaguzi, hiyo mambo ingine tutafanya baadaye.
Twende uchaguzi. Tumalize na kijana hapa, na usiniambie pia wewe wapigania MCA. Kumekuwa na mvurugano kidogo katika uchaguzi uliopita, elektroniki, uwasilishaji wa kibinafsi, sivyo? Sasa jamaa wanasema angalau tutumie ile fomu ya mwisho katika kituo kikuu cha ule uwasilishaji wa awali, labda itaepusha mvurugano huu. Wewe mwenyewe unasemaje?
Kwanza mi naitwa Mark Gishore, nasimama kiti cha MCA Muchatha Ward, na shukran sana KTN. Mi kwa maoni yangu, I think hii sheria itakuja kuharibu zaidi, because according to me it is characterized by retrogression, because tunarudishwa nyuma mahali tumetoka. And ukisoma vizuri Article 86 ya sheria ya Constitution ya Kenya, na hii ndio ningetaka kuambia wabunge wetu, when you make laws, make for yourself, make for your generations, kwa sababu hii unakuja kufinya hata watoto wenyewe mwenyewe umezaa. Usifikiri kwamba you are making a law ufinye your opponent, unafinya watoto wako na generation yako, because voting inafaa kukua a very simple thing.
Very transparent, kitu verifiable, that truth should be verifiable. If nimepata 2 votes hapa Muchatha, they should be 2 votes at wherever zinaenda. So that system should be simple, it should be transparent, na hatuwezi settle for anything else than kukuwa na a transparent system.
Haya, sawa sawa, ndio maoni ya wakazi wa hapa Ruaka. 100% wote wamepinga mswada ule wa marekebisho ya sheria ya uchaguzi. Wanasema kwamba sheria hutungwa zifuatwe, sheria hutungwa kwa ajili pia ya kurekebishwa baadaye. Je, katika kikundi cha pili tutakapokuja kuwasikiza wakazi wengine, maoni yao itakuwa ni ipi? Wanaunga mkono ama wanakataa? Swali ni je, basi ni mfumo gani wa kuaminika unapaswa kufuatwa na tume ya IEBC katika uwasilishaji wa matokeo ya uchaguzi mkuu ambao ni mwaka huu 2022? Mimi naitwa Ahmed Bahajj na bila shaka naregesha moja kwa moja studio.
Na mtazamaji mwenzangu Ahmed Bahajj anasema na vile vile watazamaji kupitia kwake wanasema kwamba sheria ziliwekwa ili zifuatwe. Na vile vile mtazamaji, sheria, hakuna sheria ambayo haiwezi kubadilishwa, ila tu inafaa kubadilishwa kwa manufaa ya mwananchi, sio kwa manufaa ya baadhi ya wanasiasa ambao wanataka tu iwafae hao. Na basi mtazamaji, tuangazie kwa ufupi mno mageuzi ya safari ya sheria za uchaguzi ambayo yameshuhudiwa tangu mwaka 1992. Na mtazamaji, tangu mwaka huu wa 1992 Kenya imeshuhudia chaguzi sita, na ni uchaguzi wa mwaka 2002 pekee mtazamaji ndio haukushuhudia pingamizi yoyote. Inaarifu ama inaashiria kwamba kila uchaguzi ambao umefanywa kumekuwa na dosari fulani, ndiposa wanasiasa wamekuwa wakipinga uchaguzi huo ambao umefanywa. Ghasia za baada ya uchaguzi mwaka 2007 zilisababisha tume ya Kriegler kuundwa, ilikuwa ni Februari mwaka 2008, ili kuangazia ni nini haswa kilitokea, na ikisababisha tume ya ECK kuvunjwa kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka wa 2013, bali si 14, samahani mtazamaji. IEBC ikabuniwa kupitia katiba ya mwaka wa 2010 na katika tume ya IBRC ikakamilisha uchaguzi wa mipaka kufikia mwaka wa 2010. Na mtazamaji, tume ya ECK ikaanzisha mfumo wa dijitali wa kukusanya na kusambaza matokeo na kuweka muda zaidi kwa ajili ya kuchunguza matokeo ya awali. Na mfumo huu wa dijitali ambao baadhi wamependekeza usitumiwe ndio umezua mjadala mkali, baadhi wakisema inarudisha Kenya nyuma upande wa maendeleo. Mtazamaji, usajili wa wapiga kura ulifanywa kielektroniki na vile vile kianalogi, na mfumo wa elektroniki wa kusimamia uchaguzi ukaanzishwa. Na mtazamaji, tukiendelea vipengele vya mfumo wa matokeo ya uchaguzi, utamaduni wa kuhesabiwa kura katika vituo vya kupigia kura kuendelea na fomu zilizo nakiliwa matokeo kutiwa sahihi na maajenti wa vyama, na kutumiwa kwa rununu katika kila kituo cha kupiga kura na kusafirishwa kwa matokeo yaliyonakiliwa katika fomu hadi kituo cha kukusanya matokeo cha eneo bunge. Na katika vipengee hivyo vile vile programu ya eneo bunge kupokea matokeo rasmi kutoka kwenye fomu rasmi ya vituo vya kupigia kura, na programu ya kukusanya matokeo kitaifa kupokea data zilizonakiliwa na wasimamizi wa uchaguzi katika maeneo bunge. Vile vile kwenye vipengele hivyo uthibitishaji wa matokeo rasmi na ya awali ya eneo bunge na kitaifa, na kuripoti na kuwekwa wazi kwa matokeo ya awali na rasmi kwa umma. Na mtazamaji, sehemu ya elektroniki na mfumo wa elektroniki ulifeli wakati wa uchaguzi mkuu wa mwaka 2013 na uchaguzi mkuu wa mwaka wa 2003 ukapingwa kutokana na kufeli kwa mfumo huo wa elektroniki. Mtazamaji, Zubeda Koome ako upande wa pili wa studio na yuko tayari kuzungumza na wachanganuzi kuhusiana na mswada wa leo. Nitarejea baadaye kueleza zaidi kuhusiana na safari ambayo tumekuwa nayo ya uchaguzi kuhusiana na sheria za kupiga kura. Kwako Zubeda.
Shukrani sana Maria, bila shaka tutakuwa tukirudi kwako utueleze na mengi zaidi kuhusu safari hii ya marekebisho ya sheria ya uchaguzi. Tutakuwa tukirudi kwa Maria. Leo mtazamaji, tunakushirikisha kwa kuuliza swali rahisi sana. Kwa maoni yako, ni mfumo upi wa kuaminika unaostahili kutumiwa Katika upeperushaji wa matokeo ya uchaguzi. Kwa maoni yako, ni mfumo upi wa kuaminika unaostahili kutumika katika upeperushaji wa matokeo ya uchaguzi? Kushiriki ni rahisi, tutumia kauli zako bila malipo yoyote kupitia nambari 22155 22155 kwenye mtandao wa Twitter @ZubeidaKananu, @KTNNewsKE, @AhmedBahaj, na vile vile unaweza kumfikia @Mary Kilobi Atwoli kwenye mtandao. Tutaweza kusoma jumbe zako tunapoendelea. Nikutambulishe kwa wageni wetu sasa hivi. Hapa studioni niko naye Mule Musau ambaye ni mkurugenzi mkuu wa ELOG. Asante sana kwa kuwa nasi.
Asante.
Nyinyi ndio waangalizi wa uchaguzi. Kukikosea kitu Mkenya anawategemea kuambia ukweli. Sasa hivi tunataka kujua endapo kuna makosa yoyote katika marekebisho kwenye sheria ya uchaguzi. Utakuwa ukitueleza muda usio kwa mrefu. Na wengi wamekuwa wakisema hatutaki kurudishwa enzi zile, hatutaki kurudishwa 2007. Tunakumbuka kulikuwa na giza totoro wakati huo, nchi ilikumbwa na ghasia, na ndiposa tumemwalika Kamishna Jack Tum ambaye alikuwa kamishna katika tume ya ECK. Atakuwa akiungana nasi kutoka kaunti ya Bungoma. Shukrani sana kamishna kwa kuwa nasi hii leo. Kamishna, unanipata? Aya, nitakuwa nikirudi kwake muda usio kwa mrefu. Nije kwako Mule, unaposikiza mijadala inayoendelea, unapoona Wakenya na wasiwasi walionao, unapowasikiza wanasiasa na wasiwasi walionao, hata kabla ya kuzamia yaliyomo ndani ya sheria hii, kuna sababu ya kuwa na wasiwasi?
Asante Zubeida kwa kunialika kwenye studio kwa wakati mwingine. Jambo kuu kwangu ambalo linaleta utata ama tashwishi wakati huu ni kwamba haya ni mabadiliko ya kisheria ambayo inalingana na uchaguzi ambayo inaletwa tuseme kipindi cha lala salama, na wachanganuzi wengi wamejaribu kulizungumzia hili swala la marekebisho ya sheria ya uchaguzi, na wakaelekeza wakapendekeza kwamba tusikuwe na mabadiliko yoyote kwenye uchaguzi wetu siku za mwisho ama kama tunakaribia uchaguzi. Kriegler mwenyewe, na umesikia kuna mwananchi fulani hapo amemzungumza, hata amemnukuu Kriegler kwa sababu alipatiana maelekezo yake kwa sababu ya zile ghasia ambazo tulikuwa nazo ule mwaka wa 2007.
Naam.
Pendekezo kubwa lake la mabadiliko ya katiba ilikuwa ni ama kama ya sheria ilikuwa ni tufanye kabla muda wa mwaka mmoja kabla uchaguzi, malizana na sheria zote ambazo zinaambatana na uchaguzi, ndiposa kwanza Wakenya wazielewe, wanasiasa wazielewe.
Naam.
Unajua huwezi kuparticipate kwenye elections ambazo hauko sure rules za hizo rules of the game ziko namna gani. Tungetaka kujua ukiingia kwenye uwanja wa mpira rules ziko namna gani, lakini kama kila uchao kutakuwa na mabadilisho, kona leo ilikuwa pande hii, kona imepelekwa katikati ya kiwanja, ulikuwa tufunge bao pande hii, lakini ukikuja asubuhi tena unapata wamebadilisha zile goal posts zimeenda katikati ya kiwanja, hautajua kuucheza ule mpira.
Naam.
Kwa hivyo mapendekezo yetu kama ELOG na wachanganuzi wengine ambao wamekuwa wameshughulikia haya mambo ya masuala ya marekebisho ya katiba na sheria za uchaguzi ni tusifanye mabadiliko yoyote ya uchaguzi miezi 6 kabla uchaguzi is too late in the day. Ingetekana kwamba na vile Mkenya mmoja pia ameuliza, miaka 4 ambazo tumekuwa nazo tulipata zile ripoti za zile reforms ambazo tulikuwa kwenye sheria zetu zimekuwa kuanzia mwaka wa 2018. Kwa nini tuanze kuyazungumzia haya masuala sasa? So utata uko hapo, tashwishi iko hapo.
Naam.
Mbali na kama hatujajua, hatujachanganua tukaangalia kwamba kunaweza kuwa na mambo mazuri kwenye sheria zenyewe, lakini hayo kwanza ni kando ya mwanzo ni kwa nini tuanze kubadilisha sheria tukiwa tumechelewa.
Naam. Naam, kamishna, sasa hivi unanipata? Naam, tutakuwa tukirudi kwake, lakini wewe binafsi unadhani nini haswa kinaweza kuwa kimesababisha IEBC kutaka mabadiliko haya kipindi hiki ambapo tumeona ni takriban siku 183 kabla ya uchaguzi mwingine? Wao kama tume ambayo itaandaa uchaguzi huu, huenda kuna kitu ambacho wamekiona kinacholeta wasiwasi, au unadhani nini haswa kimesababisha wao kutaka kufanya haya marekebisho sasa hivi?
Ukiangalia yale mapendekezo ambayo yamepitianwa na kwenye mswada ambao umepelekwa kule bungeni kuhusu mabadiliko ya sheria ya uchaguzi, utaona kwamba kuna jaribio la kujaribu kusafisha ama kulainisha mambo kadhaa kwenye kuandaa ule uchaguzi. Na mengi yametokana, nikiangalia kwa makini kidogo, yametokana na ule uchaguzi ambao tuliokuwa nao mwaka wa 2017 ambao kulikuwa na ubishi kuhusu upeperushaji wa matokeo ambayo yalikuwa yametoka maeneo kadhaa. Lakini pia kuna vipengee ama kuna mapendekezo mengine ukiangalia bado yanazungumzia masuala ambayo yaliambatana na ule uchaguzi. Kwa hivyo kuna hiyo attempt ama jaribio la kujaribu kulainisha, kujaribu kusafisha mambo kadhaa kwenye hiyo sheria. Lakini labda tujiulize kwa nini, umeuliza swali la kwa nini IEBC basi ikuwe inaleta haya mabadiliko wakati huu. Kuna changamoto nyingi sana kwenye tukizungumzia mambo ya uchaguzi kwenye nchi yetu. Siamini kwamba IEBC wamekuwa wakijua kwamba kunakuwa na haya mabadiliko, yamekaa nao mpaka dakika ya mwisho.
Naam. Naam.
Nafikiri haya ni mapendekezo ambayo yalipatiana kutoka zamani. Bunge kwa in its own wisdom wameamua waeke ile ratiba ya ile miswada ambayo watayazungumzia kulingana na wakati wao. Amos Kimunya basi kuja bungeni miezi 6 kabla ya uchaguzi akisema sasa tumepata nafasi rasmi ya kuyazungumzia yale mapendekezo, si kumaanisha kwamba alipatiwa na mapendekezo na IEBC jana yake. Ni mapendekezo ambayo lazima amekuwa nayo kwa muda mrefu. Sasa mahali ambapo Wakenya sasa wanapoteza imani na process yote ni kwamba kama IEBC walikuwa wameprepare zile proposals, nayo bunge kupitia kwa majority leader Amos Kimunya aliyapata kwa wakati mzuri. Nini hiki kinafanya wakae na haya mapendekezo kama ilikuwa bora hadi sasa, alafu wailete miezi 6 kabla ya uchaguzi?
Hadi sasa ambapo uchaguzi umekaribia.
Hiyo ndio utata.
Na ni swali zuri sana hilo. Je, IEBC waliwakabidhi bunge marekebisho hayo au mapendekezo hayo wakati gani? Na mbona sasa ndio yanawasilishwa sasa? Hata shughuli nzima ya mjadala haijaanza. Wanasiasa wote wanaonekana kwamba wanajitenga na sheria hiyo. Kinara wa ODM tuliomwona naibu rais William Ruto, tulimsikiza Bwana Tuju vile vile akisema hiyo sheria hatujaleta kama serikali na kadhalika. Na ndipo wewe binafsi tunakuuliza, unadhani mbona kunakuwa na wasiwasi kama huo na mivutano kama hii, na huo binafsi ni mfumo upi unaweza kuuamini kwamba ndio utakuwa ndio hakikisho kwamba uchaguzi utakuwa na uhakika kipindi hiki? Tuelekeze kauli zako, naziona nyingi sana, nitakuwa nikizisoma muda sio kwa mrefu na kusihi usiondoke.